Huenda ushajitahidi kutumia dawa nyingi sana za kutibu changamoto ya upungufu wa nguvuzakiume au maradhi kama vile presha, sukari pamoja na matatizo mengine, lakini haupati matokeo mazuri. Kama wewe ni mmoja kati ya muhanga wa aina hii na ukawa haupati matokeo, huenda una moja kati ya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni kwamba mtindo wako wa maisha haupo sawa, kuanzia kwenye ishu ya ulalaji. Huenda ulalaji wako ni chini ya masaa 6 hadi masaa 8. Kwa kawaida mwanaume yote ambaye atakuwa analala katika namna hii, basi automatically hormones wa kiume hazalishwi katika hali nzuri. Kumbuka hormones wa kiume anazalishwa wakati wa usiku, na ndio maana ukiamka asubuhi unakuta maumbile yako yanasimama. Na kwa mwanaume yote ambaye uko rijali, inatakiwa kwa wiki hata mara mbili hadi mara tatu akiamka uume wake huo umesimama, kwa sababu hormones wa kiume anakuwa wanazalishwa uzuri. Lakini jambo la pili ni kwamba hauli uzuri, na ndio maana unatumia madonge mengi, madawa mengi, na ndio maana haupati matokeo. Kumbuka kwamba ulaji mzuri ndio unaojenga afya yako. Kama unakula mafuta, kemikali kwa wingi na vyakula vingine visivyo na maana, yani junk food, basi vinaweza kupelekea wewe kujikuta unatumia madawa mengi na hauponi changamoto zako, kama ni maradhi au changamoto ya upungufu wa nguvuzakiume. Lakini jambo jingine ni kwamba haufanyi mazoezi kwa kipindi kirefu. Ikiwa haufanyi mazoezi kwa kipindi kirefu, mafuta yanajikusanya mwilini mwako, lakini pia viungo vinachoka, na mwisho wa siku unajikuta kwamba unapatwa na matatizo, na hata ukitumia tiba hauwezi kupona. Lakini pia huenda wewe ni mtu ambaye kwamba unakaa na msongo wa mawazo kupindukia. Kumbuka kwamba unapokuwa na mawazo kuna hormones wanazalishwa, ambao hormones hawa wanakwenda kuleta ukinzani katika mwili wako na kufanya activities zisiwe katika hali nzuri. Sasa epuka msongo wa mawazo, hii pia itakusaidia kuweza kuondokana na changamoto ya kula madawa ovyo bila ya kupata matokeo mazuri. Kumbuka kwamba tiba sio kula madonge tu, bali tiba ni kuanza na mfumo wa maisha na ndipo utaweza kupona changamoto yako. Ikiwa unahitaji ushauri, unaweza kuwasiliana na mimi kwa nambari zilizopo katika bio, na mimi nitakusaidia kuweza kuondokana na changamoto yako. Karibu sana.